Sana blaza.
Sana vipi?
Uhakika. Sasa blaza nini? Nimekuja kuna mazingira fulani hivi blaza Msela kanipangilia nije nichukue kwako. Mazingira fulani ya kete nini, nataka niwe nasukuma kete afu anasema mzigo upo kwako nini uhakika.
Kwa msela akakuelekeza uje kwangu.
Amen.
Sasa mdogo wangu, si tunajitoa kwenye hizi harakati, wewe ndio unaingia. Wewe mwenyewe unaelewa. Ulemo 47 wakati huo kichwa mbovu. Nimevurugwa, yani nafanya ugaigai hapa mtaani wote wanaelewa. Sasa hivi nimeamua kutulia, kutokufanya hivi baada ya wadogo zetu ndio muige hivi vitu, tena nyie ndio mnajiingiza huko. Kwani mdogo wangu usifanye kazi, zipo kibao tu.
Sasa unajua nini blaza? Yaani sio kama kazi ya ila sasa hivi nimekaa kinyonge yani pale maskani, yani sina mchongo wowote mpaka naamua nini? Kuja nini nikuelekeze mpaka unigei kete nikawa nauza huko, ina maana sasa hivi nimekaa kinyonge maskani nini sina mchongo wowote blaza.
Wewe ushawahi kufanya kabla?
Uhakika blaza Msela shai kunipa nini nikaa namsukumia.
Sasa kwa nini usifanye biashara na brother Msela?
Blaza Msela sasa hivi hana mzigo, anasema mzigo upo kwako yani. Yeye hana chochote, ndio maana nikaamua moja kwa moja nije kwako.
Sawa, nitakupa pulizo,
Ndio.
lakini sasa kila puli italeta shilingi 20,000. Ila sheria kuizingatia hapa. Oya, hela yangu sitaki izungushwe. Alafu uzingatie sasa. Utaponasa huko. Oya, mimi sikujui. Yaani sikujui kabisa. Sio tena unadakwa huko bana 47 pale kwa blaza Ulemo ndo mzigo. Aisee, mdogo wangu utakuwa kama umejinyima. Yaani ndo hivyo. Yaani zingatia tu hilo fresh.
Uhakika.
Haina noma.
Vipi tena?
Wewe acha tu mwenzangu. Mimi hapa nina majanga sielewi.
Usitaki kuniambia tena huyo chizi kakupiga?
Sibanga angenipiga, hata hajanipiga.
Huo.
Jana nimemchukua tukaenda kule nyumbani kwetu. Mwenzangu tukafumaniwa.
Nani ndo akamfumania unanichanganya?
Huyo ndugu yangu wa nyumbani akatukulia tumekaa nini?
Ah.
Yaani tumeenda kule nyumbani tukafumaniwa. Sasa yeye hapo kakasirika. Yaani unajua kakasirika. Kajua yule wa nyumbani ndo mwanaume wangu mimi.
Wewe ulemo kanuna.
Sasa kaondoka kakasirika, yani hapa hata sijui yani sijui hata nitaongea naye vipi anielewe. Nikasema hapa yani hapa ngoja niende kwa wifi yangu. Yaani atajua cha kunisaidia.
Leo mpaka nimeitwa wifi ni hatari. Sasa sikiliza wifi yangu. Twende huko ndani nikakupe kitu kizuri, sawa?
Wewe ndio kanipe nini tena?
Twende.
Poa.
Zima.
Mzee, karibu.
Vipi mzima?
Mzee Masua.
Mimi mzima. Mbona kama hapo sawa?
Niko sawa.
Okay, nilikuja nikwambie kuhusu yule mtu.
Achana na hizo habari. Kwa sababu sister kaniambia kila kitu.
Hamna, ila tu nilitaka tu nikwambie ili tuwe sawa.
Nafikiri pia hapo hauna makosa. Ndugu yako tu ndo sio muelewa.
Okay, kwa umenisamehe.
Ngoja nikosea mimi.
Hamna.
Ila yule ndugu yako ndo hayupo sawa tu.
Unajua lazima niwe na hofu, unajua kutokana na mambo aliyofanya. Yaani sijapenda, ndio maana nikaja tuongee tuweke sawa.
Tuangalie mambo yetu tu.
Sawa. Na leo si saa yupo.
Kaenda?
Unajua kumeshakucha na mizunguko yake ya mambo ya mikopo nini.
Kwa unataka kusema?
Wewe hutaki kuelewa. Sema hivi vipi sasa?
Ushaanza mambo yako. Haya, niambie unataka kusemaje? Mimi sijajia haya. Mimi nilikuja tu tuongelee mambo yetu ya hii.
Poa, utaenda ama utakuja?
Ndio nini?
Kama kujia hili sawa.
Niko poa zitoka juzi.
Fresh nimekumisi.
Baby, umehisi nini?
Nilimisi vya juzi vile.
No.
Yaani kama vile acha mambo yako bwana.
Sasa nataka nijue jamani. Hivi unajua nini?
Bana, hebu achana.
Unajua nini baby? Natamani kujua mengi sana kuhusu wewe, kuhusu mambo yako. Hususan natamani sana kujua mazingira unaoishi kwa nini unaishi na nini tena.
Nikwambie kitu baby. Kuna vitu vingine sio lazima ujue. Unabidi tu kuviacha viende.
Kwa nini?
Kwa sababu unaweza ukamjua mtu kiundani zaidi, usitamani hata kumsogelea.
Lakini sisi hivi tushakuwa kwenye mahusiano, tushakuwa wapenzi na vile tunatarajia kuwa na maisha yetu. Sasa mimi sio mbaya kama nikijua vitu vyako binafsi. Niambie bwana, baby, niambie please, nataka kujua.
Hakika unataka kujua.
Yeah.
Unajua hapo kabla mimi sijajiita Ulemu hivi, wao walikuwa wanajiita 47. Yaani ni kama bunduki ndani ya uwanja wa vita. Nilikuwa muuni kinoma. Na ile kujiita namba hizi ikasababisha tukutane na makundi humo kama 32, 45. Oya, tukawa tuelewani kinoma. Lakini ugomvi wa hapa na pale siku hiyo mwanangu 1 2 3 wauni wakaamua kuniungia. Wakaniungia kama mwizi. Oya, mimi nikakimbia pale. Nikaona hapa breki kama kuelekea maskani, labda ndo ndapotokea uhai wangu. Lakini wakati nafika maskani, kumbe ndo sisteri naye siku hiyo hakulala home. Nikamkuta mzee na bi mkubwa pale wanamsomea risala. Nikaingia kikili kikili ndani. Ndio tukasababisha kumpa pressure bi mkubwa wetu. Hapo ndo tulipompoteza mama. Na hasira, baba akapata hasira kwamba sisi ni sababu ya mama kufariki. Akaamua kututelekeza kama hivi. Na kwa kuwa yeye alikuwa tayari ameanzisha maisha yake na ana mwanamke mwingine na ana mtoto nasikia. Lakini tulikuja kupata habari tu baba juu juu kafariki na tupo naye tena. Oya, hapo ndo nilikuwa chizi zaidi. Wakati wenyewe aliniitia mimi mwizi ingali sikuwahi kuiba kwa maisha yangu. Hapo nikawa mwizi, oya, hamna nachokiacha mama wangu. Oya, mimi naiba mpaka vibakuli.
Pole sana Mike, unaweza kuniambia babako anaitwa nani?
Asmani Mnubi.
Asmani Mnubi?
Huyo ndo baba.
Sasa ndo nimefanya nini? Nimemkataa binamu yangu, nimekuja kutembea na kakaangu. Kumbe Asmani Mnubi na yeye ni baba yake. Sasa na hii mimba nitafanyaje? Mungu wangu, saidie katika hili.
Vipi tena?
Shoga yangu acha. Nimekuja yani hapa na majanga, yani na mambo mengi yananichanganya kichwani hata sielewi.
Huko ulikotoka kwema?
Ni kwema ila sio kwema sana.
Kuna nini?
Unajua mimi nina mimba.
Sasa mimba ajabu. Eh? Au Ulemo kaikataa?
Hapana.
Sasa nini kinachokuuliza hapa?
Yaani hujui tu. Yaani na majanga yaani hapa nilipo sielewi. Yaani nilipoongea mimi na yeye ndo nilipogundua kwamba mimi na yeye ni ndugu.
Kwenda kuniambia wewe na Ulemo ni ndugu.
Ndio.
Kwani wewe ndo mtoto wa yule baba yetu?
Ndio.
Kwa wewe na Ulemo ni binamu.
Yaani sio binamu tu, yaani ni ndugu yangu kabisa.
Mazito.
Yaani hapa ninapokuambia sielewi, yaani sielewi. Sijui nifanyeje. Nimechanganyikiwa.
Sasa nisikilize mimi. Unaelewa? Nisikilize mimi hapa. Usimwambie Ulemo chochote. Ukisema utoe mguu wako mosi, pili umpate Ulemo ukamwambie nina mimba yako, sijui masuala ya ndugu, sijui kimepanda kimeshuka. Kuanzia wewe mpaka na hiyo mimba anaikataa. Tena anakukana, anajifanya kama hakujui. Kile kichwa nakijua mimi. Ni kama bastola ipo vitani, mamangu haichagui pa kupiga. Lile dishi nalijua peke yangu. Sasa ukienda kumwambia kwamba Ulemo mimi sijui ndugu yako, sijui kimepanda kimeshuka, anakukana.
Aya, kwa mfano akija akajua sasa.
Hivyo uwezi kukaa na siri au? Wewe mtoto mdogo. Sasa unaweza una kinachokuliza kwa kitu gani? Unajua unanikera.
Hakuna kitu kiliniuma kama pale ilipokuja kugundua ni pale alipobeba ujauzito, alafu kumbe ni ndugu yangu. Kiliniumiza kitu kimoja, nilichelewa kulijua hilo mpaka pale alipofariki. Afu huwezi amini, dada yangu aliyoniachia mimi alishiriki naye kuficha siri hii. Unajua nini kilitokea? Ndo hapo kila mtu aliamini mimi ni chizi. Na wakaanza kunimezesha madawa kwa mimi nimedata. Nawaambia mimi namuona Zuu. Hata wewe ukiniamini mimi utamuona Zuu. Lakini yote na yote, Bwaksi hadi leo hajui kama sisi na yeye ni ndugu, na ndo maana la vita kubwa sana na sisi. Nafikiri hiyo story la kutosha mpaka ilipofikia. La ukaifanya hiyo story iwe nzuri, kwa sababu hata Zuu kwa alipo ajisikie amani sana.
Wewe ni rafiki mzuri sana.
Wewe pia ndio mtu wa kwanza kuelewa kwamba mimi sio chizi. Vipi, utawahi kwenda kumuona shemeji yako?
Natamani kumwona sana hata leo hii.
Unaniamini?
100%.
Utamuona. Kakamilishe kwanza swala lako, wakati mwingine utamuona.
Haya, sawa.
Poa.
Nashukuru sana Uremo kwa kunifanya nimekuwa huru. Pia nasema nashukuru kwa sababu umemwadisia story nzima yule rafiki yako. Story ile kaielezea vizuri, kaiandika vizuri. Kwa kupitia ile story imenifanya mimi kuwa huru zaidi na kuwa mwepesi muda wote.
Hata mimi nashukuru sana kwa jamaa kuandika story hiyo, kwani itanifanya niwe nakukumbuka kila wakati.
Usijali. Pia napenda kusema kama itatokea utapata mpenzi au mtu wa kuendana naye, nimekuruhusu kuwa huru kuanzisha mahusiano mapya.
Lakini mimi nilikuwa nataka kuwa na wewe kila wakati.
Mimi nipo, ulipo nipo muda wowote.
Mister, mbona unaondoka? Hutaki kumsalimia shemeji yako?
Mimi nikija hapo kuchoma.
Achaga basi mambo yako nayo taaribu. Nenda bana, acha kuzingua.
Haya, bye.
Poa.
Ina maana kunielewa nilichokwambia. Nilikukataza nini kuhusu sigara?
Ah, hamna, yule anapenda utani.
Picha inaonyesha wazi. Ina maana kusoma sijui hata kwa macho sioni.
Kweli anatania. Sasa ndo umeenda. Unaondokaje hata bila kuaga?
Unahisi inaweza kuondoka bila kukuaga?
Mimi mwenyewe nitaka nishangae.